Bwana Yesu apewe sifa, wapenzi watazamaji wa Maachilio TV. Napenda kualika katika siku kubwa ya sherehe itakayofanyika tarehe 25 Jumamosi. Mimi kama mwalimu wa Sayuni, majina yangu ni Almachus Amon bin Abeli. Nipo hapa kukualika wewe uliye ndugu, jamaa, rafiki, mzazi, mlezi. Tunakukaribisha katika siku hiyo kwa sababu itakuwa ni siku iliyobeba neema, kibali, mvuko na ushindi. Na hata kama utakuwa na mtoto aliye na matatizo au na changamoto ya ugonjwa, siku hiyo ndiyo siku ya kufunguliwa na kukombolewa kutoka kwenye vifungo vya matatizo mbalimbali. Kwa niaba ya Nabii Uswege, mbeba maono ya kusudi hili, ninakualika ndugu, usikose, kwa sababu itakuwa ni mvuko wako na ni ushindi wako wa kuuendea mwaka mpya wa 22 unaokuja kwa ushindi, kutokana na kauli mbiu tuliyopewa wana wa Sayuni kwamba ni mwaka wa kufurahi kwetu, kama alivyowakaribisha Bwana Yesu katika Mathayo 19:14 kwamba waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wao. Na wewe ndugu, tunakualika katika siku hiyo usikose, kwa sababu watoto watafundishwa vingi vya rohoni na vya mwilini, hata vya maisha ya kawaida katika jamii. Karibu bila kukosa, tunakualika kwa moyo mkunjufu. Bye bye.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu wapenzi watazamaji. Kwa majina naitwa Eric Tryphon Mkopa, natokea kwenye kusudi la kutafuta na kuokoa kilichopotea, ikiongozwa na mtumishi wa Mungu, Masihi wa Mungu Nabii Uswege Mwaigaga. Ninapenda kualika katika sherehe ya watoto itakayofanyika tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2021. Msipange kukosa, ndugu wazazi, ndugu walezi, ndugu watoto na majamaa wote kwa ujumla. Wote mnakaribishwa. Siku hiyo itakuwa ni siku ambayo Mungu ametulizia kama watoto. Katika kitabu cha Mathayo 19:14 inasema, acheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni kama wao. Ndipo na sisi tunasimama neno hili, kwa maana siku hiyo tunakuja mbele za Bwana kama Bwana alivyosema tuijie siku hiyo. Basi napenda kuwakaribisha watoto wote, tuje kwa umoja, tushike mbele za Bwana, tutakombolewa, tutafanikiwa, kwa maana siku hiyo tutaondoka na miujiza na uponyaji na nguvu ya Mungu. Wote nawakaribisha, hata wale ambao wapo katika mataifa mengine mnakaribishwa wote. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe, wapenzi watazamaji. Kwa majina naitwa Grace Raphael Kaskazi, natokea katika kusudi la kutafuta na kuokoa kilichopotea, na mbeba kusudi wetu anaitwa Nabii Uswege Mwaigaga na mtunza mafuta wetu anaitwa Jovita Uswege Mwaigaga. Ningependa kuwakaribisha katika sikukuu ya watoto inayofanyika tarehe 25 mwezi wa 12 2021. Na napenda kuwakaribisha watoto wenzangu, wazazi na walezi, msipende kukosa siku hiyo.
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji. Kwa majina yetu Glory John Kalinga, ni mwana wa kusudi la kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni. Pia nina furaha kuwakaribisha wazazi, walezi, ndugu na watoto wenzangu pia katika siku kubwa ya tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2021.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Uliniisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, japopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako umenifariji. Kuandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Naitwa Faith John Kalinga.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Loveness Paulo Mkopa. Naenda kutaja vitabu vya Agano Jipya: Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo. Na hivyo ndivyo vitabu vya Agano Jipya.
Ni mwaka wa watoto kufurahi. Watoto ni hazina ya Mungu.
Wote mnakaribishwa.
Karibu